Welcome. Karibuni sana kwa jina la Yesu tukapate kusikia neno mchana wa leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukapate kuomba kwa jina la Yesu ili tukapate kusikia neno. Haleluya, kwa jina la Yesu. Mungu Baba, kwa jina la Yesu tunashukuru Bwana ambaye umetuwezesha tumeingia nyumbani mwako, na Bwana tunajiweka mikononi mwako, chini ya nguvu zako, chini ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana ukatusaidie mchana wa leo, ukatuongoze mchana wa leo. Bwana ukatushike mkono tunapoenda kusikia neno lako. Tunaomba Bwana ikatusaidie, ikasaidie mwenye anayenitazama, ikanisaidie, ikasaidie mwenye anayenisikiza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ikawa na manufaa katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakemea kila ila zote za giza, pepo zote chafu ambaye hazitakangi mambo ya Mungu zikapate kushindwa na kuishiwa na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Mipango ya ibilisi, mipango yote mbaya ikashindwe, ikashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Watu wakawe huru, watu wakawe huru katika jina la Yesu. Nasema watu wakajue ukweli, wakawe huru katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana pokea sifa, Bwana tamalaki, Yesu tawala, tamalaki katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante Yesu, jina lako limidiwe lipewe sifa, na ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba tukiamini pia tukishukuru, amen. Karibuni sana. Leo tunaenda kusikia neno ambao ni neno inazungumzia narrow gate and a wide gate. Inazungumzia malango. Kuna malango nyembamba na kuna malango mapana makubwa. Haleluya. Malango mawili ama njia mbili. Narrow gate, wide gate. Narrow gate ni njia nyembamba, wide gate ni njia pana ama ni malango makubwa. Na narrow gate ni mlango ambao ni mwembamba, mlango ambao ni mwembamba. Wide gate ni mlango mkubwa mpana. Na pia hizo zinaelekeza kama njia mbili, njia moja nyembamba na njia ingine pana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tunaenda kuangalia leo. Biblia iliandikiwa mwanadamu na ikaandikiwa mwanadamu hapa duniani apate kumjua Mungu. Haleluya. Yaani Biblia ni kama mapu ama direction ama njia ama mwelekezo hapa duniani. Mwanadamu anapoishi anaelekezwa na Biblia ili akapate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anapoishi duniani, Biblia pia ni njia ya kumwelekeza akapate kumjua Mungu, akapate kufahamu ni nani aliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe. Na akapate kujua mapenzi ya muumbaji wake ambaye ni Mungu. Haleluya. Ndio maana tuliandikiwa Biblia ambao ni neno la Mungu. Tukiishi duniani kama wanadamu, tusiishi katika giza, tusiishi duniani kutokujua, lakini tuwe tunamjua Mungu kupitia neno lake ambao iko kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia ni mapu ama ni njia ya kutuelekeza kule tunakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo akaleta ufunuo ambao ni wa njia mbili ama malango mawili. Haleluya. Yaani tukiwa hapa duniani tunapoishi ni kama tunapitia njia mbili. Njia moja ni pana, halafu njia nyingine ni nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia ndio inayotuelekeza. Njia hii pana sana, watu wengi hupenda kupitia, ambao inaenda kwa uharibifu. Haleluya. Na njia hii ingine nyembamba ambao ni wachache huiona, ndio inaoenda katika uzima wa milele kwa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Biblia ndio maelekezo, ndio inayotupa direction, ndio inayotupa mwelekezo wa kuelekea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Biblia Ni kama map ama njia ama inayotuelekeza mahali tukiishi hapa duniani, baada ya maisha haya kule tutakapoelekea. Tusikae duniani bila kutokujua kule tutakapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatufunulia tukiishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kule tutakapoenda. Biblia inafunua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana Yesu akapeana mlango mwembamba na mlango mpana, ama njia nyembamba na njia pana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ningependa mpendo uelewe ya kwamba Biblia imeandikwa tumjue Mungu. Biblia imeandikwa tujue njia ya uzima wa milele, tujue mahali tutakapoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeandikwa itupatie mwelekeo baada ya maisha haya tunaoishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Yesu anatupatia ufunuo hapa, Kristo Yesu, ambao ni wa narrow gate and the wide gate, malango nyembamba na malango mapana. Wacha tukasome Mathayo 7 mstari wa 13. Haleluya. Wacha tukapate kusoma maandiko Mathayo 7:13. Mathayo 7:13 ambayo inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana malango ni mapana na ni njia ni pana iendao upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa malango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendao uzimani, nao waingiao ni wachache. Haleluya. Kwa Kisungu Kimombo, enter by the narrow gate, for wide is the gate and broad is the way that leads to destruction, and there are many who go in by it. Because narrow is the gate and difficult is the way which leads to life, and there are a few who find it. Hallelujah. Huyu ni Yesu anayeongea. Bwana Yesu ndiye anayezungumzia, anayeleta huu ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia malango na njia, malango mawili na njia mbili. Bwana Yesu asifiwe, ambao ni za maisha ya rohoni. Haleluya. Yesu hapa anazungumzia vile watu vile hupitia maisha haya tunaoishi, ni kama kupita, tunapita, tunapita, tunapita. Tuko duniani lakini tunapita, tunapita. Bwana Yesu asifiwe. Na kule tunakopitia, Yesu analeta ufunuo wa njia mbili. Njia moja ni nyembamba na njia ingine ni pana. Haleluya. Nimetoka kukwambia kwamba Biblia huwa inatupa direction, huwa inatupa mwelekeo. Biblia ndio inaotufanya tumjue Mungu, tujue kama dunia iliumbwa, mwanadamu aliumbwa, ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia ndio inayotupa njia, na Yesu hapa anafafanua njia zaidi. Haleluya. Anasema njia ni mbili, moja pana na ingine nyembamba. Haleluya. Na malango ni mawili, malango moja ni nyembamba na malango ingine ni pana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaeleza kwa undani, anasema wengi hupenda kupitia hii njia pana ama malango au makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hupenda kupitia pale, na hiyo njia Yesu anasema inaenda katika upotevuni, ama mahali pa destruction. Haleluya. Kule kuzimu ama jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Anarudi anapeana narrow gate, njia nyembamba ambao ndiye inaongoza na kwenda katika uzima wa milele ambao ni mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Anarudi anasema ni wachache huiona. Anasema njia hii ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ni wachache huiona njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Narrow gate. Narrow gate, njia nyembamba ndio ya uzima. Na ni wachache huiona. Ni wachache wanaoiona. Haleluya. Waliompokea Yesu Kristo, waliokoka. Haleluya. Lakini wengi hupitia njia ile pana. Njia hii nyembamba Yesu anasema imesongwa. Kusongwa ni nyembamba. Yaani kama wewe unapitia katika hii njia nyembamba, kwa maelezo, matendo unaotenda yamepimwa. Haleluya. Yale unaofanya yamepimwa. Si mengi. Si mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio mengi, imepimwa. Maana njia imesongwa. Sio ya kurusha mguu kule na kule ama mikono kule na kule. Hapana. Matendo ya Mkristo imepimwa na imepimwa na Biblia. Haleluya. Imepimwa na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya mtu ameokoka imepimwa, na ndiyo Yesu anasema njia imesongwa, lakini ni wachache wanaiona. Haleluya. Ninamaanisha nini? Matendo ya Mkristo nikisema imepimwa, imepimwa kwa sababu kuna mambo hatuwezi fanya kama tumeokoka. Haleluya. Na ndio unaona inaitwa njia nyembamba, ambayo huwezi chukua ongo, huwezi toa ongo, huwezi danganya, huwezi iba. Bwana Yesu asifiwe. Ni njia imesongwa. Haleluya. Huwezi fanya usherati. Haleluya. Huwezi tukanana, huwezi pigana, huwezi toa vurugu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kwa sababu ni njia imesongwa. Njia ya Mkristo imesongwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukipigwa, Yesu alisema ya kwamba unapopigwa pindua pande ingine. Kama umepigwa kofi pande hii, pindua pande ingine. Kama umenyang'anywa koti, toa mpaka shati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. In another way inamaanisha kwamba usilipize kisasi. Haleluya. Ni njia imesongwa. Matendo yake sio mengi kama hii njia pana ambayo watu hufanya vile wanataka. Haleluya. Bwana asifiwe. Matendo ya Mkristo imepimwa, mpendwa. Ndio maana Yesu alisema ukipigwa kofi pande hii, pindua hii ingine. Usilipize kisasi. Haleluya. Haleluya. Usilipize kisasi. Ni njia pana. Bwana Yesu asifiwe. Njia nyembamba ya kwenda kwa uzima imesongwa. Bwana Yesu asifiwe. Imesongwa. Imesongwa. Ukipata opportunity ya kuiba, huwezi iba. Ukipata opportunity ya kudanganya, huwezi danganya. Haleluya. Unasimama na ukweli. Bwana asifiwe. Unasimama na ukweli ni kwa sababu ni njia imesongwa. Njia ya uzima imesongwa. Kuna matendo Mkristo hawezi tenda. Haleluya. Kuna mambo Mkristo hawezi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna maneno Mkristo hawezi ongea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu njia ile anayopitia ni nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njia ile Mkristo anayopitia ni nyembamba. Hawezi toa ongo. Kuna opportunity ya kazi, umeitishwa ongo, huwezi toa. Haleluya. Na kuna Wakristo wengine hutoa kwa sababu wanatafuta kazi. Haleluya. Haleluya. Mkristo wa kweli ambayo Yesu alisema ni wachache huiona, Huwa anasimama na ukweli, hawezi danganya. Hana wakati wa matukanano, hana wakati wa kulipiza kisasi. Haleluya. Haleluya mpendwa. Yesu alisema ya kwamba kama ni jicho inaweza fanya uende jehanamu. Haleluya. Ama ni sikio itafanya uende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Uing'oe, afadhali uingie mbingu ukiwa hauna jicho. Kama ni mguu itafanya uende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Ng'oa, kata, kata, afadhali uingie mbinguni ukiwa umekosa mguu moja. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mkono itafanya uende jehanamu. Kata, afadhali uingie mbingu ukiwa una mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni sifa, zitafanya uende jehanamu. Bwana pea Yesu sifa. Haleluya. Kama ni jina yako imeinuliwa sana, itafanya uende jehanamu. Pea Mungu tukufu katika jina la Yesu. Haleluya. Inaitwa njia nyembamba, njia imesongwa. Haleluya. Wana wa Mungu wengi waliishi duniani hii, hawakuwa na sifa, hawakuwa wanajulikana, lakini walipenya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu walipitia njia nyembamba. Ninasema wengi wao hawakuwa na sifa. Bwana Yesu asifiwe, lakini walipenya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, inaitwa njia nyembamba. Afadhali ukate hiyo kidole kama ndio itafanya uende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njia nyembamba imesongwa. Sio njia unatembea unakanyanga kule, unarusha mguu huku, unafanya vile unataka. Hapana. Tumepimiwa na Biblia. Sio njia unapitia unavaa manguo tu huu bila sababu tu, kwa sababu umeona watu wa dunia wanavaa. Mkristo, haleluya, Mkristo ako na nguo za adabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni njia imesongwa. Ni njia imesongwa. Yes. Si njia ati unaenda kununua nguo, unanunua nguo inafanana ya kahaba. Hapana. Hapana. Njia imesongwa. Njia ya Mkristo imesongwa. Ni nyembamba. Mambo yetu tunaofanya imepimwa na Biblia. Haleluya. Na ni wachache wanaoiona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njia hii ingine pana, watu hufanya vile wanataka. Maana unaweza jirusha huku, unaweza jirusha. Yaani watu wa kuishi katika dhambi. Watu wa kuishi free will, lakini itawapeleka jehanamu. Katika ulimwengu wa dhambi, watu wanaishi katika dhambi. Ni njia ambayo watu huipenda sana. Lakini Biblia imetuambia inaenda katika jehanamu ama destruction, uharibifuni kule kuzimu. Haleluya. Huko ndio inaoenda njia pana ambao watu wengi huipenda, ambao watu wengi hupitia. Kila mtu anatakanga awe uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anataka awe uhuru. Haleluya. Ukiwa kwa dhambi hauko uhuru. Haleluya. Ninasema ukiwa katika dhambi, ukiwa katika nchi ya pana, hauko uhuru mpendwa. Hauko uhuru Bwana. Wacha nikwambie ukweli, umefungwa na umelaaniwa. Unless utubu dhambi zako, urudi katika njia nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Njia pana ni ile watu hutaka kufanya chenye hataki asumbuliwe. Afanye chenye anataka, akiamka asubuhi afanye vile anajisikia. Haleluya. Wapendwa, tumeokoka. Ndio maana Yesu anasema ni wachache huiona. Na tunaongozwa na katiba yetu inaitwa Biblia. Haleluya. Sio kwa mko fanya chenye mtu wa dunia anafanya, tuko tofauti. Mtu ameokoka ni chumvi. Ni kama chumvi. Na chumvi kazi yake ni kuweka ladha. Haleluya. Chumvi duniani, sisi ni chumvi, kuweka ladha. Haleluya. Mtu ameokoka ni kama taa. Huwezi akisha taa na uweke chini ya kitanda. Lazima uweke juu ya meza iangaze. Bwana asifiwe. Lazima Tuseme ukweli wa Biblia, tuseme ukweli vile Mungu anasema katika jina la Yesu Kristo. Hauwezi tembea kwa njia hizi mbili, lazima uwe unapitia moja maishani. Uwe uko kanisani, uwe hauko kanisani, lazima uwe unapitia njia moja katika maisha unaoishi. Angalia njia zako. Lazima uwe unapitia njia moja. Na njia pana ni njia ya dhambi, ni njia ya kufanya matendo ya dhambi. Lakini njia nyembamba ni njia ya uzima wa milele, njia ya utakatifu. Haleluya. Ni njia ya wokovu. Matendo imepimwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wachache huiona. Wachache huiona. Sio wengi. Nakubaliana na Biblia. Huwa tunaenda na scripture, tunaenda na maandiko. Ni wachache huiona. Wachache huiona njia nyembamba imesongwa. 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 Matendo ya Mkristo imepimwa na Biblia. Kuna mambo mengi tunaambiwa tusifanye na hatufai kufanya. No, ukikuta umeokoka na mambo yale tunaambiwa tusifanye na Biblia na unaifanya, wewe ujue uko kwa njia pana. Na kuambia ukweli, wewe ujue uko katika njia pana kama unaenda kanisa. Maana Biblia ndiyo inayotuongoza. Biblia ndiyo inayotuongoza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukaone maandiko. Luka 13:24. Luke 13:24. Njia pana ni njia ya dhambi, ya maisha ya dhambi. Na watu wakiishi katika dhambi wanaonanga kama wako huru, lakini wanakuanga wamefungwa. Wanakuanga wamefungwa. Na sisi tumeokoka kwa sababu ya kufuata utakatifu na kutimiza maandiko ya Mungu. Tunakaanga kama tumefungwa na kitu fulani, lakini tunakuanga huru. Na hiyo ndio tofauti. Tunakuanga tumeokoka, tunakaanga kuna mambo fulani hatuwezi fanya, tunakaa kama tumefungwa duniani, lakini tuko huru. Yesu ametuset free. Lakini wale huishi kwa dhambi wanakaanga kama duniani wako huru, lakini wamefungwa na dhambi. Haleluya. Pata kuelewa. Luka 13:24 inasema, jitahidini kuingia katika malango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Yesu ndiye anasema. Yesu anasema tujitahidi kuingia katika mlango mwembamba. Yaani huu ni wokovu. Huu ni kutenda mapenzi ya Mungu ambaye ni neno la Mungu. Kusudi la Mungu liko kwa Biblia. Wapendwa, acheni niwaambie ukweli, Mungu amekwisha zungumza. Ndio maana tumeandikiwa Biblia. Mungu amekwisha zungumza na mwisho akazungumza na Yesu Kristo na mitume. Haleluya. Amekwisha zungumza. Bwana amekwisha zungumza. Na chochote Mungu alichotaka kimeandikwa kwa Biblia. Na vile mwanadamu anatakiwa kufanya iko kwa Biblia. Na chochote Mungu alichokataa kiko kwa Biblia. Hakuna kitu ambaye Mungu hajasema. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Tunaambiwa tujitahidi kuingia katika mlango mwembamba wa Kristo. Wapendwa wenzangu, tujitahidi katika kuingia mlango mwembamba. Yesu anasema ya kwamba wengi watataka kuingia katika huu mlango, lakini hawataweza kwa sababu wamesongwa na mambo ya dunia na dhambi. Haleluya. Bwana asifiwe. Wamesongwa na dhambi. Wacha nikwambie mpendwa, ukiwa umeokoka, kama unapenda mambo za dunia, wewe ujue unatembelea njia pana. Hii nakwambia kweli.
Haleluya. Kama umeokoka na wewe unakimbizananga na dunia, wewe uko katika njia pana. Bwana asifiwe. Mungu na shetani sio marafiki. Haleluya. Mungu na shetani maadui. Na wewe huwezi wafanya wawe rafiki. Malango ya kuenda kule kwa shetani ni pana, ambao watu wengi hupitia. Malango ya kuenda mbinguni ni nyembamba na njia imesongwa. Haleluya. Tusome kwa Kisungu. Luke 13:24. Strive to enter through the narrow gate, for many, I say to you, will seek to enter and will not be able. Jesus, Yesu ndiye anasema narrow gate, tupitie katika njia nyembamba ambao matendo yetu imepimwa. Wapendwa, matendo ya Mkristo inakuanga imepimwa na Biblia. Haleluya. Imekuaje leo, wakati wa leo, wewe unaweza fanana na mtu wa dunia? Unaweza fanya kama mtu wa dunia, mtu wa kutoamini vile anafanya, na unaenda kanisa ya wokovu. Wewe unatembelea, hata kama uko kanisani, unatembelea katika njia pana ya kuenda katika upotevuni. Angalia sana njia zako mwenyewe, unajijua. Bwana asifiwe. Angalia sana njia zako mpendwa. Lazima Mkristo ajitahidi. Lazima ujitahidi. Ujitahidi, lazima ufanye mapenzi ya Mungu ambao iko kwa neno lake. Lazima. Na Wakristo wengi saa hii, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongelea na Wakristo wengi saa hii wanafanya mambo wakiwa hawajajua Mungu anasema nini. Wanafanya mambo wakati tuko wakiwa hawajajua Mungu anataka nini na Mungu alisema nini katika Biblia. Maana Mungu amekwisha zungumza. Mungu amekwisha zungumza. Kama kuna unabii mwingine unangojea, Mungu amekwisha toa unabii, Mungu amekwisha zungumza. Haleluya. Wachana na unabii wa kuitwa majina yako. Haleluya. Mungu amekwisha zungumza. Watu wale wanaishi na ni Wakristo, lakini hawajui Mungu anasema nini, Mungu alikataa nini, na Mungu anataka nini. Wewe uko tu katika njia pana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio naona tuseme ukweli wapendwa, kanisa la wokovu tumechanganyika. Bwana asifiwe. We are mixed. Hallelujah. We are mixed with the world. Na dunia. Na dunia. Na dunia imevutia sana kanisa la wokovu. Dunia. Ukienda kwa kilabu na uende kanisani, ukikosa unaweza kosa kuelewa, unaweza kuona ni the same. Maybe tofauti utaona kwa sababu ya vitambaa na nini maridadi. Lakini ukiangalia watu na uangalia watu wa kilabu wanafanana. Kwa sababu gani? Wanaenda kanisani hawajui Mungu alisema nini, alikataa nini na anakubali nini kwa Biblia. Bwana asifiwe. Kama unataka upenye mbingu, jua Mungu anataka nini, alikataa nini, na wewe unafanya nini. Tulimpokea Yesu wokovu, lakini Yesu ni hii neno. Haleluya. Yesu tulimpokea na Yesu ni neno. Na hili neno kuna mambo inakataa na kuna mambo inakubali. Haleluya. Na njia ni mbili. Moja ni pana. Haleluya. Ya kuenda kule kunaitwa jehanamu ama kuzimu. Na ya kufanya yale Mungu alikataa kwa Biblia, sasa wale watu wanafanya hayo mambo. Lakini njia ya uzima ni nyembamba ya kufanya Haleluya. Mapenzi ya Mungu, yale Mungu anasema tufanye tufanye, na yale alikataa na sisi tuyakatae. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu alichokataa, Mkristo wa kweli naye ukataa. Mungu alichosema tufanye, Mkristo wa kweli huwa anafanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Alichokataa kwa Biblia na Mkristo wa kweli anakataa. Alichokubali na akasema tufanye, Mkristo wa kweli anafanya. Bwana asifiwe. Lakini njia pana watu huenda kinyume na Biblia ambao ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kinyume, ndio anapitia njia pana, wafanye vile wanataka, waishi maisha ya dhambi. Njia ya kwenda wapi? Kuzimu, mwisho jehanamu. Haleluya. Ukimpokea Yesu, Yesu ni neno la Mungu. Lazima utimize neno la Mungu. Bwana asifiwe. Lazima ukitaka mpendo ushinde maisha ya dunia, ushinde majaribu ya dunia, taka kujua ni nini Mungu amekubali na ni nini Mungu alikataa. Usianze kusema ni wakati wa neema tu. Haleluya. Mungu ni yule jana, leo na milele. Manake ya hiyo jana inachukua kutoka wakati wa Adamu zamani mpaka wa leo. Jana, leo, leo ni wa leo, na milele ni future, siku za usoni. Huwezi mpandilisha Mungu. Kama kuna kitu alikataa hata wakati wa Musa, leo hii kimepakwa mafuta na nani ndio kikubalike na Wakristo. Bwana asifiwe. Kama Mungu alisema usifanye kitu fulani, usifanye. Hata wa leo wakati wa neema, Mungu hapandiliki. Kama alikataa, alikataa. Haleluya. Kama alikataa, alikataa. Usiseme ni wakati wa neema. Neema ipo ikuokoe, usafishe dhambi zako. Bwana asifiwe. Lakini si ukae kwa dhambi ukitenda dhambi, mpendwa. Haleluya. Na useme ni wakati wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alichosema tufanye, alichokubali na Mkristo anakubali. Bwana Yesu asifiwe. Na kanuni ziko hivyo kwa Biblia. Biblia hii imeelekeza njia mbili. Na dunia hii tunaoishi maelekezo ni ya njia mbili. Kuna njia moja ya uzima wa milele na kuna njia nyingine ya kule kuzimu na jehanamu, upotepuni. Haleluya. Tunapoishi maisha duniani tunaishi kama tunapita katika njia, na njia ni mbili. Njia moja ni ya uzima wa milele, njia nyingine ni ya kule kuzimu na jehanamu, upotepuni. Haleluya. Na Biblia ni mavu ama ni direction, imekwisha tupa mwelekeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Njia za Mungu. Kuna njia ya Mungu na kuna njia ya ufalme huu mwingine wa giza. Haleluya. Methali 9 mstari wa 6. Haleluya. Mungu hutampandilisha na nia zako na mawazo yako na vitu unazokimbizana za dunia. Hautampadilisha Mungu. Mungu ni yule jana, leo na milele, abadiliki. Wakati wa Old Testament na New Testament, Mungu ni yule yule, na wakati utakao kuja Mungu ni yule yule, abadiliki. Methali 9, Methali 9 mstari Biblia inasema hivi, Methali 9 mstari wa 6, enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Haleluya. Acha nikasome na Kisungu. Enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu, njia nyembamba, njia ya uzima. Haleluya. Ndio inayozungumziwa hapa na mhubiri. Haleluya. Njia ya uzima. Njia ya uzima ndio inayozungumziwa. Enyi wajinga, mkaache ujinga mkaishi. Yaani, in another way, ni watenda dhambi wale wanapitia njia pana ndio wanaitwa hivi. Kuishi wakapitia katika njia ya kuelewa, njia ya uzima wa milele. Bwana asifiwe. Acha tukaone kwa Kisungu nikienda kumalizia. Mstari wa 6 unasema, forsake foolishness and live and go in the way of understanding. Uachane na ujinga ukaishi. Ujinga ni maisha ya dhambi. Ujinga ni kuishi maisha ya dhambi, na maisha ya dhambi ni utumwa, na maisha ya dhambi mwisho baada ya maisha hapa duniani ni upotevu ambao ni kule jehanamu na kuzimu. Huo ndio ujinga Biblia inayozungumzia. Haleluya. Na huwa watu wanaotenda dhambi huwa wanaona ni werevu sana, lakini ni ujinga machoni na mbele ya Mungu. Haleluya. Maana inaenda katika upotevuni, uharibibuni. Haleluya. Na Biblia mchana wa leo inatuambia wacheni ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ndiyo inasema wacheni ujinga. Unaweza aje kuishi maisha duniani ukionekana wewe ni mwerevu? Haleluya. Lakini kumbe uliishi maisha ya ujinga, ya upotevuni. Haleluya. Bwana asifiwe. Mkaishi, mkangeuke, mkaishi maisha mazuri, mkapitie katika malango membamba. Bwana asifiwe. Malango ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alisema walio mbele watakuwa nyuma, walio nyuma watakuwa mbele. Haleluya. Ukikataana na dunia huo unakataa kama umeachwa. Ukikataa mambo ya dunia huo unaachwa na mambo fulani. Huo unakaa kama umeachwa na mambo, huo unakaa kama hujachanuka sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuanga mwerevu. Haleluya. Kwa maana kuna mambo huo inakuacha kwa sababu ya wokovu. Kuna mambo huo unapunguza kwa sababu ya wokovu. Kuna mambo huo hufanyi kwa sababu ya wokovu. Je, imesongwa. Na watu huenda wanakuona kama mjinga. Maana kazi ya msalaba kwa wapumbavu ni ujinga. Haleluya. Lakini ni nguvu kwa wale waliompokea Yesu. Ni nguvu katika wokovu. Ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mungu akusaidie mpendwa, ndugu yangu, dada yangu. Mungu akufunue macho, ufanye mapenzi ya Mungu ambao ni neno la Mungu. Watu wamezunguka huku na kule, wamekimbia wapi kwa manabii, wanatafuta suluhisho la maisha. Haleluya. Lakini wamekosa kuelewa Mungu anataka ufanye nini. Haleluya. Ni nini Mungu alikataa katika hii Biblia na ni nini Mungu alikubali katika hii Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Watu wameshughulikia maisha ambao ni ya kawaida, lakini kuna maisha ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna maisha ya umilele. Watu wamekimbia kule na kule wakiwa hawajashughulikia Biblia inasema nini. Biblia inasema nini? Inakataa nini? Na inakubali nini? Haleluya. Hapo ndipo unaweza saidika mpendwa. Hata ukimbie kwa nani, hata uende kwa nani, kwa nani mkali, lakini ukose kutenda mapenzi ya Mungu ambaye ni hii, utakuwa umechoka bure. Utakuwa umekimbia bure, utakuwa umekimbia mbio za bure. Hata kama utapata utajiri hapa duniani, utakuwa ni bure.
Kuna haja gani ulipata utajiri hapa duniani ukaenda jehanamu? Haleluya! Yesu alisema kama ni macho ng'oa, kama ni sikio ng'oa. Afadhali uingie mbinguni bila sikio, afadhali uingie mbinguni bila jicho, lakini upenye mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mkono ukate, kama ni mguu ukate. Bwana asifiwe. Hey. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekimbia mbio za kushughulikia physical life, yani maisha hii, normal life hii. Kuna maisha ya umilele, ya umilele, umilele, umilele. Na ndio ilifanya Yesu atufie msalabani, alipe gharama, angalau tupate damu ya Yesu itusafishe dhambi zetu. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu itusafishe dhambi zetu. Haleluya. Neema ipo tusamehe dhambi wapendwa. Neema ipo mpaka siku kanisa itakapochukuliwa tusamewe dhambi. Sio tuishi katika dhambi, sio tupitie njia pana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Mpendwa, Mungu akusaidie. Mpendwa, Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Acha tuombe. Baba Mungu, kwa jina la Yesu nakushukuru Bwana, tumesikia neno lako. Wapendwa wamesikia neno lako, naombea kwa jina la Yesu kawabariki Bwana, ukawasaidie, wakaone, ukawafunue macho ya rohoni, wakapate kuona ukweli, wakapate kuelewa ukweli, masikio ya rohoni ikafunguke, wakasikie ukweli katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu Bwana wakijua ukweli, ukweli utawaweka uhuru katika jina la Yesu Kristo. Bwana, saidia kila mmoja ambaye amesikia hili neno katika jina la Yesu. Sikia, bariki huyo anayenitazama, msaidie Bwana yule anayenisikiza katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, msaidie Bwana wa mabwana katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu umejawa na uwezo, umejawa na nguvu, umejawa na mamlaka Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, wakafanye mapenzi yako, wakafanye kusudi lako Mungu wa Israeli kupitia neno lako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba tukiamini pia tukishukuru. Sema amen. Amen, amen, amen. Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Wakati tuko, Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Watu wamekimbizana na baraka hizi za kawaida, wakiwa wamesahau baraka za ulimwengu wa rohoni, za umilele na umilele na umilele. Mungu akusaidie sana kwa jina la Yesu. Amen.